Githurai. I want you to go to Kawangware, to Gikomba. Ask any mama mboga along the way. Muulize tu utachagua nani 2027, anakuambia kama Raila atakuwa kwa ballot, mimi nitaamka asubuhi kumchagua.
Kalonzo. Mimi
Kwa sababu kuna huyo mkora alinidanganya yeye ni ndugu ya Yesu Kristo na ananinyanyasa.
Raila akiwa kwa ballot 27, mimi support.
At this time, let me tell you, wacha nikwambie.
Lakini Kalonzo akiamua,
Wewe hata ukikataa kuchaguana haina shida. This time sisi tunasema aje, kama wale Wakenya wamechoka na uongo, Wakenya wametapeliwa kura zao, we are endorsing Raila Amolo Odinga as early as now. We will start campaigning as early as now.
acha nikwambie kitu moja. Brenda, kuna kitu Raila hajatumia inaitwa opportunity.
Hey,
Raila amepewa opportunity kadhaa.
which opportunity?
Raila amedanganya atatupeleka Canaan several times. Kuna mambo pale amekuwa pale Red Sea.
Raila has never lied to anybody that atampeleka Canaan.
Anamzuia kidogo. Raila ana lose hope.
No, we have to agree.
Unaona ile fimbo Moses alitumia kwa Biblia ni Kalonzo, hakuna mtu mwingine.
Wacha nikwambie, wacha nikushow. And let me just tell you and let me be honest.
Niambia.
Raila has never lied to anyone. Raila told the people, because I am an honest man, I want to go to the ballot and I want you just to vote me and go and leave the work to the IEBC. The IEBC manipulated and sold the votes of Kenyans to their pastor and the bishop in State House. That's the reason why we are struggling.
Si Raila alikuwa na parallel.
Don't blame Raila Amolo Odinga. Don't blame Raila Amolo Odinga. What Raila did is that he gave the Kenya the best manifesto. The people of the country, the people of Kenya. I, Raila Amolo Odinga, with my government, I will deliver 6,000 to the vulnerable families. I, Raila Amolo Odinga, I will make sure that there is free primary and secondary education to all students in this country. I, Raila Amolo Odinga, will bring Baba Care to ensure that the people of this country get good health.
Brenda, mi sina shida na 2022.
Let me just tell you. Wacha niwaambie, watu wa Kalonzo, I have no problem with you.
Sina shida.
Do what you want, but at the end of the day, what I'm advising Kalonzo and I'm asking Kalonzo, because he's a good man, he's a man who is understanding. Kalonzo Musyoka, I know it is your time to become the president, but at the end of the day, the Kenyans and the interest of the Kenyans comes first.
That's true.
At the moment, Kenyans want Raila Amolo Odinga to become the president. The Mama Mboga is endorsing Raila Amolo Odinga. Mtu wa bodaboda ana endorse Raila Amolo Odinga. Mtu wa pikipiki, yani everybody. Saizi wacha nikwambie, ground imechemka. And do you know what? Kalonzo does not want to vie. Do you know who wants Kalonzo to vie? It is the intelligent. It is Ruto's government who are proposing for Kalonzo to vie, as because they know that if Kalonzo vies as the president, it will be easy for Ruto to manipulate Kenyans again and get the votes back. But if they know that Raila Amolo Odinga, if that this time Raila goes to the ballot, is a big threat to the government.
Brenda, 2027 it won't be a business as usual.
Let me tell you,
Nataka kuambia.
Raila is a big
It won't be business as usual.
threat to the government. Raila is a very, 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 very big threat to the government.
Brenda, mimi nataka kuambia hivi. Acha nikupee kadi iko na R.
Wacha nikwambie, Raila is a very big threat to the government.
Na nikupee kadi ingine iko na K.
Na ni intelligence ya government inatuproposia candidate.
Upeleke Mount Kenya.
And what I want to tell you, it is that the KK government cannot propose to us a candidate.
Ni kadi gani itauza?
What Raila said, the delegates of ODM and Azimio at large will sit down and discuss who is going to become the president. If Kalonzo will be suitable, well and good. Mimi baba kiniambia Kalonzo ni mzuri, sawa.
That's true. We agree, we agree.
But if the delegates say that Raila is ripe and is suitable for the president, trust me, usiko now you see, nyinyi si wangwana.
Sisi tunaenda kivyetu. Sisi ni wangwana.
Because if you are wangwana, no, wacha nikwambie,
Tumewasupport sana. Sasa wanataka tukue wajinga zaidi tuwasupport mara nne.
to support is not an issue. To support is not an issue. The issue is that Kenyans people, the interest of Kenyans.
Mnataka Kalonzo wetu aendelee kuzeeka kama hajakuwa president.
Mimi nawaambia Kalonzo bado ni kijana. Kalonzo bado ni kijana, hajafika hata 70. Ni kijana.
Mimi nataka kuambia hivi. Kama kuna savior wa hii Kenya ni Kalonzo Musyoka.
And if there will be a savior that will ever emerge in Eastern, Central Africa and all over, it is Raila Amolo Odinga. And I'm telling you this time, it is not us as ODM and Azimio who want Raila to vie. It is mwananchi who is endorsing Raila. Tueleano, hizo ni lugha mbili. You want your principal Kalonzo Musyoka to vie. I want yes, but my principal has been endorsed by mwananchi. Lugha ya mwananchi kwa ground inasema aje? Inasema Raila akuwe president.
Inasema Kalonzo tosha.
My friend Kalonzo wapi?
Ni kama Brenda utembeangi.
Wapi? Wapi?
Brenda ni kama utembeangi.
Wapi? Mimi nimekuwa Githurai, nimekuwa Gikomba. You have seen me to Kawangware. I talk to mwananchi daily. Mtu wangu, acheni kudanganya mtu.
Mimi nimekuwa Mount Kenya.
Wacha nikwambie, acha kudanganya. Mambo ya Mount Kenya. I was born in Mount Kenya, I was raised there.
Nimekuwa Garissa, nimeongea na Wasomali pale.
Wapi?
Wamesema leteni huyu kijana yenu.
Wapi? Wapi? Wapi?
Leteni huyu kijana yenu, tuko na kura.
Wapi? Hakuna. Hakuna kitu kama hiyo.
Kura zetu tuko nazo kwa mfuko.
Wapi? Hakuna kitu kama hiyo.
Kura zetu tuko nazo kwa mfuko.
Wacha nikwambie, there is nothing like that.
Leteni huyo Kalonzo.
There is nothing like that. And let me tell you, don't lie to your principle that you are suitable. At least angalieni interest za Wakenya. Wakenya washanyanyaswa. Petroli saizi ishafika to 16.
So Kalonzo hawezi angalia interest za Wakenya.
Si eti haezi, sijasema haezi. Nimewaambia at the moment the person who is the savior of the country is Raila Amolo Odinga and the people want him. Even those mama mboga wenye walidanganywa wakaambiwa yeye mtu wa kanisa ataokolea, wanataka kuona what Raila can do, and this is the time, and that's why the intelligent inacheza na akili za Wakenya, inawaambia that Kalonzo is suitable.
Acha nikuulize swali, Brenda. Acha nikuulize swali. Brenda. Acha nikuulize swali. Acha nikuulize swali.
Ai, hapana. Raila will be on the ballot and that's why I'm saying, wacha nikwambie, wacha nikwambie, ngoja, ngoja, ngoja Maingi.
Mimi nataka kuuliza hivi. Ruto ni student wa nani? Ruto ni student wa nani? Kwanza nijibu.
Ah ah.
Kwanza nijibu.
Ah ah.
Ruto ni student wa nani?
Maingi, kuna kitu nataka kukueleza. Nataka kukwambia hivi, we are not going to negotiate who is going to become the president. That is Raila Amolo Odinga. What we are going to negotiate is who will become the deputy president of Raila Amolo Odinga.
Sisi hatuwezi simama nyuma ya mtu. Sisi Wakamba hatusimami nyuma ya mtu.
We will, you will, you will because of the interest of the wananchi bwana.
Ya 2022 ndo ilikuwa mwisho.
Mimi kitu najua Kalonzo ni mtu anaelewa vitu naongea.
Ya 2022 ndo ilikuwa mwisho. Hakuna kuelewa raundi.
Because I understand you are fanatical fan.
Hakuna kuelewa raundi.
Wewe ni fan, wewe ni fan, wewe ni mfuasi ule wa damu wenye umempenda.
Ona kama kuna kunguni inaumanga Kalonzo, moja yako ni mimi.
That's the reason we're talking like that. Mimi
Kama Kalonzo ako na kunguni, moja utapata inaitwa Nzioka.
na ndio
Iko hapo ndo inamuuma.
nakwambia aje, nataka tuelewane vizuri sana.
Yeah.
Mimi sijasema President Kalonzo akikuwa president si mzuri.
But ile kitu niko na shida nayo ni kuwa support tena.
Nimesema interest za Wakenya saa hii.
Ile shida niko nayo ni kuwa support tena. Sisi tumechoka.
Mimi nimekuambia saa hizi interest za Wakenya mahali ziko saa hizi. Wakenya wengi ukiangalia data, ukiangalia comments, people are endorsing Raila Amolo Odinga. Number two, Raila has those supporters that they can support him in dark days and in
Mimi nakwambia hivi Brenda, I'm telling you for free.
I'm telling you, Kalonzo is a candidate who is being proposed by the intelligent.
Kama meli itazama 2027, aje izame. Aje izame.
Wakenya nao watazama, ni nyinyi mtazama.
Tuzame ndani. Juu sasa maneno ya kusupport watu, kila mtu akimbie kivyake.
Saizi ndoo ya Wakenya, let me tell you, ndoo ya Wakenya. Wacha nikwambie basket ya Wakenya vile iko saizi. Wakenya, if you listen to Mama Mboga, if you listen to mtu wa mkokoteni, he's telling you, I've gone back to all those presidential candidates manifesto, and the manifesto of Raila Odinga favors me as Mama Mboga. The manifesto of Raila Odinga favors me as mtu wa mkokoteni.
But acha nikuulize kwa Brenda.
And that's the reason why we are saying Raila.
The best option 2027 nani?
The best option is Raila, even now it's Raila.
It's Kalonzo. It's Kalonzo, nobody else.
Bwana, mtu wangu acha kuchocha mtu na haiwezi.
Si kuchocha, unajua hizi nakwambia ukweli.
Mimi nimekuuliza swali moja nikakuuliza aje?
Unajua Kalonzo amebeba Kenya kwa mikono yake. Kalonzo amebeba Kenya na kwa mikono yake.
Bwana, let me tell you, if there is a person who can put this country down and say I'm tired with Kenya and Kenya corrupts tomorrow, it is Raila Amolo Odinga. You have to accept it. Multi-party democracy backed by Raila Odinga. Constitution yenye tunatumia Raila Amolo Odinga.
Hiyo na nakubali.
My friend, and that is the reason why I'm telling you he has capacity.
Hiyo nakubali bila kuongea.
That unaona serikali yenu inamkanganya, inamwambia ati oh aende AU.
Lakini Brenda, mimi hii serikali si yangu.
And let me tell you on these cameras live, Raila is not going in AU.
Hii serikali si yangu.
Raila is in Kenya to stay, to become of the president of Kenya and to save this country.
Hii serikali mimi siwezi votia Ruto kitu ya kwanza.
Na ndio nimekwambia, unaona when you talking like that, and do you know who is proposing Kalonzo to become the president?
Hii serikali si yangu. President wangu ni Raila Amolo Odinga sai.
It is the intelligent, because they are worried. Mwananchi does not want Raila.
Kalonzo ako na akili zake.
Mwananchi does not want nini Ruto. Mwananchi does not want Ruto. Mwananchi wants Raila Amolo Odinga.
So unamaanisha Kalonzo ako controlled. Ni steering, yani anapelekwa kama steering.
Si steering, ni intelligent inajaribu kucheza na akili za watu.
So Kalonzo hana akili ya kusema nitasimama. Ama unasema aje? Unajua sikuelewi.
Mimi nataka tueleane hivi.
Nataka nituelewane.
Sasa unaona mwananchi ako juu pale anatukana Ruto, anamwambia wewe enda.
Sasa wakati anamtukana anamwambia Kalonzo tosha.
Ruto anakuwa echo. Anamwambia I want Raila.
Kalonzo tosha.
Bwana, it was manifesto of Raila nani?
Anamwambia Kalonzo tosha. Kwani hiyo manifesto si Kalonzo bado aliandika?
Mwananchi Kalonzo aliandika hakuwa deputy.
So tutakopi zile vitu bado tutoe.
Hey, you want to copy the manifesto. Bro, ridhika, 2027 Raila will be your president. He will sort everything and everybody in Makueni, in your place where you come from, will be sorted by Raila Odinga.
Mimi nakwambia, ona hiyo maneno ya Raila mnataka kuleta.
Baba Kia will sort the people of Ukambani. Serikali ya Raila haitakuwa na ubaguzi. Unaona hata hao Wakalenjin, the bandits who are terrorizing Kenyans, we will also cater for them.
Hiyo maneno ya Raila unataka kuleta, mi naona naelekea mahali pabaya. Sikiza hata ule mamako kule Kirinyaga, huko mahali kunaitwa Kerugoya.
Everybody wants Raila.
Anasema Eri Muthonua.
I'm giving you an assignment. Nimekwambia
Wanasema hivyo, anasema Eri Muthonua.
Who is Muthonua?
Muthonua si ni Kalonzo, hakuna mtu mwingine.
Acheni kudanganya.
Wanasema Eri Muthonua.
Mimi nawaambia acheni kudanganya mtu, mwambie what the ground is saying.
Na mimi kuna swali nimekuuliza Brenda, nataka unijibu.
And another topic as we
Mimi nataka.